Meza wameshasema sana, na ndio maana mimi leo nitoka kusema, kwa sababu msema upeke ushinda. Inawezekana Watanzania wengi wameamini EGA ina matobo, na amesema mwenyewe John kwamba mimi ni mwanasheria. Kweli ni mwanasheria, na ninasema hapa kama alivyosema Enoch kwamba EGA hii haina tobo hata moja. Na kama kuna ibara, na nitampa baadaye nafasi John, serikali haitoweza kuendeleza mradi bila kuwasiliana na DP 4 sub article 2 ibara ya 4 ibara ndogo ya pili inasema scope of cooperation and implementing opportunities relating to ports, free zones and logistics sectors in Tanzania to allow Dubai or Dubai entities to express interest and submit proposals for consideration in respect of such other opportunities. Unaposema Tanzania will, kwenye sheria neno likiandikwa will lingefutwa likaandikwa shall, mkutano mzima ungebadilika. Ukisema Tanzania shall, maana yake ni lazima pasi kukosa. Ukisema Tanzania will ni courtesy. Na ukisoma article 3 sub article 1B inasema representative of each state shall meet in good faith at reasonable time. Mikataba mingi inaingiwa kwa nia njema, good faith. Kwa hiyo kwa nia njema Tanzania atamtaarifu Dubai, will inform, ili afanye nini? Kwanza atamuinform nini? Any other opportunities relating to ports, free zone and logistics sector. Atamtaarifu kutokea fursa zozote kwenye bandari Dubai or Dubai entity to express interest, kuonyesha nia, and submit proposals, na kuwasilisha proposal for consideration. Kwa hiyo kuoa sio lazima ukubali au ukataa, unaweza ukakataa. Kwa hiyo ndio maana ya kifungu hicho. Lakini John, nikupeleke kifungu cha kuongea EGA bila kutaja vifungu. Na mtu yoyote atakwambia jambo lolote mwambie atoe EGA tusome kifungu kwa kifungu. Na hata swala la Enoch nitajibu baadaye. Linasema wengi wanazungumzia ile 5.1 inayoelezea ile appendix 1 ile miradi iliyotajwa. Lakini soma 5.2 inasema the state parties agree that the implementation of plans for development of the projects by DP World is subject to conclusion of definitive project agreements. Yani hakuna kitachofanyika mpaka conclusion, mpaka kufika mwisho wa definitive project agreements. Ukisoma 5.3 inasema upon signature of this agreement DP World shall prepare and present proposals for the implementation of project under the areas of cooperation containing such information and documentation as may be agreed between TPA and DP World. Na 5.4 ndo hakipendi kabisa, sababu 5.4 ndo kinataja ile miezi 12 ama mazungumzo yatakapofika mwisho. The state parties agree that phase 1 projects, maana 5.1 inaongelea phase 1 projects kwenye appendix 1 wanataja ile miradi yote, wasema bandari zote zimeenda. Lakini ukisoma 5.4 inasema the state parties agree that phase 1 projects as defined in other proposal for any of the phase 1 project as for from the signature date until such date as discussion between DP World and TPA for phase 1 project have been terminated or the expiry of the 12-month period. Silisika likisema siku hizi sababu kwa anasema kipande cha pale juu kwamba atafanya yeye tu, hawafiki kumwisho. Na unaposema discussions have been terminated, sio zimefika mwisho kwa wema, hata wasiposhindwa kuelewana maana yake itakuwa imefika mwisho. Swali la pili. Swali la tatu ameelezea kurekebisha. Sasa swali la tatu John, kama mimi nasema EGA hii haina matundu kama ulivyosema swali la kwanza haina matobo, maana yake hakuna cha kurekebisha. Swali la nne, natural wealth, na kurudisha kule kwenye Vienna Convention 1969 kwamba EGA hii ni makubaliano ama ni mkataba baina ya nchi na nchi under the Vienna Convention. Ndio maana kusoma article 2 inaelezea mkataba wa nchi na nchi unafanyikaje kwa sheria zipi, ndio ikaingiwa ile convention ili nchi ziweze kuingia kwenye mikataba. Unapokuja kwenye Law of Contract Act sura 345 ndio wenzangu na mia walipoishia.
Nimesema kozi ya mwaka wa kwanza wa chuo. Sasa sijui baada ya pale wakujua kuna sheria nyingine. Hata ya mambo ya EGA ni mambo very modern kwenye international law ambayo mtu alisoma miaka 60, 70, 80 anaweza kuona mambo mageni. Unapokuja kwenye EGA ambayo imeingiwa under Vienna Convention 1969, lakini ukija kwenye HGA ukitaka kupotosha, wanasoma kipande ambacho kinamfurahisha yeye, jinsi ya kusoma sheria. Na ndio maana ambayo sizungumzi tena. Iko inasomwa pale juu tu. Pale North Forward hawazungumzi kwa sababu wanajua ukisoma mpaka mwisho inajibu maswali yao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.